Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Hongera na ibada.
Asante na wewe pia.
Asante. Karibu kwenye meza ya mahojiano. Tulikuwa tunapenda kuhojiana mawili matatu kuhusu somo la leo linasema kuomba wakati wa kufunga. Somo linasema kuomba wakati wa kufunga. Somo la leo umelipokeaje na umelielewa vipi?
Nimeelewa pale kwa kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21. Lakini namna hii haitokei ila kwa kusali na kufunga. Maombi ya kufunga ni kumwomba Yesu Kristo mkombozi ayafunge malango ya taabu yaliyofungwa na shetani ili atutese. Maana tulivyo ile milango ambayo tuliyofungwa na shetani, inabidi tuongeze juhudi kwa kumwomba Yesu afungue ile milango ambayo iliyofungwa na shetani ili tuwe huru,
Ndio. Kuomba na kufunga. Kwa hiyo inatupaswa sisi kufunga ili Yesu akafungue milango.
ili afungue ile milango iliyofungwa na shetani ili tuwe huru.
Na kuhani alivyokuwa akifundisha katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 28, alipokuwa akifundisha hicho kipande hapo, wewe ulimuelewa vipi alivyokuwa akiyazungumzia kuhusu maombi?
Kuhani alipokuwa anatufundisha kuhusu maombi, inabidi tuombe maombi ambayo yanayostahili, sio tuchanganye maombi. Kama naomba maombi ya kufungua, niombe maombi ambayo ya kufungua, nisichanganye mambo ya kufungua na maombi ya kukemea, ya kutoa mapepo, ya kuharibu mizimu, ya kuharibu nini. Kwa hiyo hapo ndio nilipoelewa kwamba inatakiwa tuwe na maombi moja kama ya kufungua mafanikio, kufungua vifungo, tuwe na ombi moja, sio tuchanganye changanye maombi.
Ndio ulivyoelewa.
Ndivyo ndivyo.
Kuna utofauti gani kati ya kufunga na kuomba? Yaani kuna nini ambacho kinatokea?
Kufunga na kuomba, kuna mambo mengi yanatokea. Kwanza tunafunguliwa vile vifungo ambavyo tulivyofungwa na maadui. Tunafanikiwa pale ambapo kuliko kuwa kuna giza ambalo lilikuwa limefunikwa, na tunafunguliwa kwenye biashara, tunafunguliwa uchumi, na nyumba zetu na familia zetu pia zinakuwa ziko huru.
Ndio kuna maana hiyo.
Yeah.
Na kuna tofauti gani kati ya maombi ya kukemea na maombi ya kumuomba Yesu Kristo mkombozi? Yaani maombi ya kukemea yakoje na maombi ya kumuomba Yesu Kristo mkombozi yakoje?
Maombi ya kuomba Yesu Kristo ili atufungue mahitaji yetu na maombi ya kukemea ni hayo yo, mimi nimeelewa kama ni maombi mawili tofauti. Tuwe na msimamo wa kuomba ombi moja ambalo linaendana na yale mahitaji yetu ambayo yaliyo katika miili yetu na yaliyo katika familia zetu.
Kwa hiyo tuna maombi, yaani tuna ombi moja tunalolipeleka kwa Yesu Kristo mkombozi.
Hapana, tuna maombi zaidi ya moja. Ndio.
Lakini tushike aina gani? Yaani tusishike aina mbili.
Tusishike maombi ya aina mbili kwa wakati mmoja.
Kwa kama ni ya kuomba ni ya kuomba, kukemea.
Tuombe ya kama ni kuomba tunaomba, alafu kama ni kukemea tukemee.
Unawashaurije watu wengine ambao wao wanaomba maombi mchanganyiko?
Na washauri makuhani ambao wamo na ambao hawajafika katika kanisa la Yesu Kristo Mkombozi wanakaribishwa na wawe na maombi yenye tija, yenye kutoa zile yale mahitaji yao wanayohitaji, waombe kile ambacho kiko ndani, wasisikilize kwamba Nikiomba hivi naenda, nikiomba hivi naenda. Hapana, natakiwa wawe na ombi moja ambayo ni tija kwamba naumwa, niombe maombi ya kutoa ule ugonjwa ulioko ndani yangu, na kama naomba kwa ajili ya mafanikio, niombe kwa ajili ya kufanikiwa kitu fulani. Kama naomba kwa ajili ya vipawa vile nilivyokuwa navyo virudi, au nilichokuwa nacho nimepoteza kirudi, na wawe na maombi moja, sio mchanganyiko mchanganyiko, Na wanakaribishwa.
Sio mchanganyiko. Tunaona makanisa mengi yanakuwa na maombi ya design hiyo. Kwa hiyo hawapaswi kwenda katika njia hizo tena, wanatakiwa waombe maombi ya aina moja ambayo kama ni kumuomba Yesu ni kumuomba kukemea na kukemea. Ndio nawashauri hivyo.
Nawashauri wawe wanaomba maombi ya design moja, sio mchanganyiko mchanganyiko kwa wakati mmoja.
Asante sana, karibu tena katika meza ya mahojiano. Tulikuwa tunapenda ukapate kutuma salamu kwa watu watano, ndugu na rafiki na jamaa mahali walipo na majina yao.
Kwa kwanza nataka kumsalimia emi wangu ambaye naye ni mkuhani wa Kristo katika kanisa hili. Sasa yuko shuleni, yuko mbali, anakuja kipindi cha likizo.
Amina.
Salamu ya pili iende kwa kuhani mwenyewe.
Amina.
Salamu ya tatu iende kwa makuhani.
Amina.
Salamu ya